Imagine, mbona huyu msee alinikula tu na akaniondokea. After all I've done for him, nimempatia kuma poa, nimempatia style zote, akanidinya, akaniwacha. Mbona huyu msee, kwani hawa wasee wanatakanga nini? Hawa wanaume wanatakanga nini? Kwani si kuma ni kuma tu, si kuma ziko same? My sister, kuja, wacha nikuelimishe kitu leo. Sitaki siku ingine uende around ukilalamika na ukose kujua ni kwa nini unalalamika ama ni kwa nini huu msee alikudinya na akakuacha. Singependa urudie hayo makosa na singependa ukose kuelewa ni kwa nini aliondokea. Kuma ni kuma kwa jina, lakini ziko absolutely different. Relax, let me tell you and I'll explain to you moja baada ya nyingine ili uweze kuunderstand. Lakini kabla niendelee, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell na usitazame hii video hadi mwisho kama hujafinya hiyo like, kwa sababu the more unafinya like and share and comment, the more inakuwa suggested to more viewers, na hiyo ina maana kuwa tutakuwa na watazamaji wengi, au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, au kwani iko nini? Kuna kuma nono, kuna kuma pana, kuna kuma nyembamba, kuna kuma ambayo ni nyembamba lakini iko deep, kuna kuma ambayo ni pana lakini haiko deep, kuna ile kuma ambayo imenona, mashavu yamenona, imefura, alafu kuna ile ambayo ni haijanona, iko tu flat, yani imekonda kwa lugha nyingine. Wanawake ambao ni wembamba wengi wako na kuma ambayo imenona. Unanipata? Yes. Na ni nini inasababisha huyu mwanamke kukuwa na kuma nyembamba, kuma nono, kuma pana, kuma ambayo iko deep na ile ambayo iko shallow? Number one, kuma ambayo ni pana sana sana huwa inatokelezea kwa ajili, yani wacha niseme hivi, kuma ziko tofauti kwa ajili ya ule muumbo wa mwanamke, maumbile yake. Na maumbile yanatokea wapi? Hips zake. Kuna wale ambao hips zao zinakaa pana, kuna wale ambao hips zao zinakaa kushikana, kuna wale ambao hips zao zinakaa round. So wakiwa wako hivyo, wale ambao wanakaa hips zao zinakaa pana hivi, alafu hapa kwa miguu zinakaa kuna nafasi, huyu mwanamke kuma yake ni pana na iko deep. Ule mwanamke ambaye hips zake zinakaa kufinyana hivi, kuma yake imeshika, yani iko tight, si pana, na uwezekano ni kuwa hizo kuma yake haijanona na haiko deep. Huyu ambaye hips zake zimefunguka hivi, kuna uwezekano pia iko deep. So haziko tofauti. Alafu kuna ile kuma ambayo unaweza ingia hivi dakika 2 ushamwaga, na kuna ile ingine ambayo unaingia hivi unatafuta, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unamaliza like one hour hujamwaga, kwa sababu kila nunu iko na utamu wake, iko na taste yake. Taste ziko tofauti. Kuna ile utapata iko tu dry, kuna ile unapata ni kama iko na kutu, yani haijawahi dinywa, yani huyu dem ako juicy. Kuna ule mwenye unaingia hivi unasikia ah, ah, Sasa hii ni nini? Kuna ile yenye unaingia hivi unasikia iko tight imekushika, yaani kuna ile ingine unaingia hivi ni moto, kuna ile ingine ni baridi, yaani ziko tofauti. Nadhani unanipata. So usijiweke ukijiambia kuwa sababu ule ako na kitu inaitwa kuma, mimi niko na kitu inaitwa kuma, utamu ni sawa. Hapana, utamu hauwezi ukakuwa sawa. Ndio maana unapata mwanaume anakudinya, lakini akiona ile ingine atakuwa na tamaa ya kutaka kutest ile ina test vipi, akiona ile ingine anataka kutest ile iko vipi. Just the same way, wewe mwanamke, nyinyi wanawake huwa mnasema huyu mwanaume ako na kuni ndogo. Unasikia mwingine anasema ai, huyu ako na kuni kubwa, ai, huyu ako na kuni nyembamba, huyu ako na kuni nono, huyu ako na kuni nyembamba ndefu, huyu ako na kuni nono fupi. Hivyo hivyo ndio vile kuma ziko, haziwezi zikawa sawa zote. Kuna ile ile inakaa iko na ghorofa, kuna ile inakaa iko na kinembe kikubwa, kuna ile inakaa haina kinembe na haijakatwa, kuna ile inakaa imefura, eh? Kuna ile kuni ambayo utakutana nayo inakaa haina mishipa, ndio mnaita sausage ama ni smoky, na makarot. Kuna ile ambayo imeshona mishipa, na hiyo ndio yenye wanawake wengi wanataka. So usiwahi jidanganya kuwa kuma ziko sawa. Yaani kuna ile kuma unaweza ingia hivi mazee, unasikia utamu, unasikia raha, unasikia ish. Lakini all in all itategemea na mwenye shamba na mkulima, sababu mwenye shamba anaweza kuwa ako na shamba mzuri, lakini mkulima naye hajui kulima. Mkulima anaweza kuwa ako na jembe mzuri, lakini mwenye shamba hajui kutumia shamba lake, ama hajui kupeana shamba, ama ili shamba halina mazao mazuri, haina lile la kufanya huyu mkulima akawa na tamaa ya kutaka kulima. Sijui kama unanipata. So mwanadada, nadhani umeweza kunielewa kwa nini mwanaume anakutinya, baada ataona ule mwingine atake kudinya, baada aone ule mwingine atake kudinya. Ni tamaa tu. Ila ikiwa wewe ni bibi yake, ikiwa wewe ni girlfriend yake na anakupenda tena sana, anaweza taka kudinya yule, si ati sababu amempenda, ila ni sababu anataka kuonja tu, alafu atoke, asonge kwa yule mwingine amuonje, alafu asonge. Lakini wewe amekupatia first priority kama mkewe, uko pale kwa ile nyumba. Why are you complaining? Stop complaining. Just know that if you want to maintain, if you want to keep your man in your house, to keep your man to always think of your nunu, make it juicier, make it tighter, make it sweeter. Be good player in that bed. Always invent in new things. Fanya kuma yako ikuwe tight, fanya kuma yako ikuwe juicy, fanya kuma yako ikuwe moto, fanya kuma yako ikuwe na joto, fanya kuma yako ikuwe sweet, ikuwe too tight. Ukuwe uko creative, I'm telling you. Huyu msee ataenda dinye ile na kuja kucompare na hii yako, aone hii ya hapa ni tamu kushinda ile, aenda test ile ingine, hii ya hapa bado ni tamu kushinda ile, ata stick kwa hii yako because you are being creative and learning new things, learning how to keep your man by your side. Kwa sababu ya ujinga wako we kama mwanamke, wanawake wengi muko na viburi, unasema kama mwanaume ni wa kuenda nje, ni wa kuenda nje. Ataenda nje kwa sababu you are not creative. Ataenda nje sababu kuma yako ni mbaya.
It is tasteless, haina utamu, haina juisi yoyote, haiko tight. Mwenye shamba hajui kufanya shamba ikuwe inavutia. Umeacha shamba linakaa zizi la ng'ombe ama ni msitu wa pori ama ni pori la wanyama. I'm talking to you. Are you getting me? Now, toa hiyo akili yako kuwa kuma ni kuma. Uh-uh. Ni jina. Yes, nunu ni nunu, jina, lakini ziko tofauti, just the same way huwa mnasema kuni ya huyu msee ni kubwa, kuni ya huyu msee ni ndogo. Kuni ni kuni, lakini jina ziko tofauti. Kuni ni kuni, jina ziko tofauti. Kuma ni kuma, jina ziko tofauti. So usijiambie hapo, kwani aliona nini kwake yenye mimi sina? Si hiyo kuma yenye anampea ndio yenye mimi niko nayo. Yeye uko nayo jina, shimo. Ushaitembea mahali ukaona hii shimo inakaa deep na si pana. Unaenda kwa shimo ingine unapata hii shimo naye ni pana lakini haiko deep. Unaenda kwa ingine unapata hii shimo naye ni ndogo na kako ndani sana. I'm trying to communicate to you, my sister. Hizo shimo haziko sawa, haziko same, ziko tofauti. Are you getting me? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.